Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau inaendelea kuhakikisha kwamba biashara hii inatokomezwa na watu binafsi, kila mmoja kwa nafasi yake, mashirika na taasisi zisizo za kiserikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kutokana na mtazamo huo, kauli mbiu yetu ya kitaifa kwa mwaka huu ni ungana na serikali kutokomeza usafirishaji haramu wa binadamu. Wahanga si wahalifu, wanapaswa kulindwa. Halo, ndugu wageni waalikwa, madhara ya biashara hii yalilazimu Chama cha Mapinduzi katika kutafuta uongozi wa kutawala nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba kwenye ilani yake ya CCM ambayo niko nayo hapa, katika ibara ya 146 wanaviagiza vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali ya awamu ya tano kuhakikisha wanapambana kwa nguvu zote na kuzuia biashara hii haramu ya binadamu. Aidha, kwa madhara ya biashara hii pia yalilazimu Umoja wa Mataifa kuandaa na kuridhia itifaki ya kimataifa iitwayo The Protocol to Prevent, Suppress and Punish Trafficking in Persons, Especially Women and Children mwaka 2000. Itifaki hii ina madhumuni makuu matatu ambayo la kwanza ni kuzuia na kupinga usafirishaji haramu wa binadamu hususan wanawake na watoto. Lakini pili, kuwalinda na kuwatetea wahanga wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ikiwa ni pamoja na kuheshimu haki zao kama binadamu wengine. Na tatu, kuhamasisha na kukuza ushirikiano miongoni mwa nchi wanachama ili kufikia malengo ya kuzuia na kupambana biashara hii haramu na pia kuwasaidia wahanga. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini na kuridhia itifaki hiyo mwaka 2006 na miaka miwili baadaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, sheria namba 6 ya mwaka 2008 ijulikanayo kama The Anti-Trafficking in Persons Act namba 6 ya 2008. Sheria hii inaharamisha matendo yote yanayohusiana na uhalifu wa usafirishaji wa binadamu na namna ya kuwasaidia wahanga. Usimamizi wa utekelezaji wa sheria hii uko mikononi mwa Kamati ya Kitaifa ya Kuzuia na Kupambana na Biashara Haramu ya Usafirishaji wa Binadamu pamoja na sekretarieti yake ambayo huwajibika kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Ndugu wageni waalikwa, katika kuwaelimisha watoa huduma kwa wahanga na watekelezaji wa sheria hii, serikali kwa kushirikiana na IOM na taasisi za kimataifa kutoka Marekani, yani Lawyers Without Borders na Research Triangle Institute, imetoa mafunzo kwa maafisa polisi, waendesha mashtaka, mahakimu, maafisa ustawi, watendaji wa serikali za mitaa pamoja na watoa huduma kwenye vituo vinavyohifadhi wahanga takribani 600 kuanzia Januari 2017 hadi Juni 2019. Mafunzo hayo yalifanyika katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara, Mwanza, Kigoma, Tanga, Iringa na Mbeya pamoja na Unguja, Zanzibar. Lengo ni kufikia mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Kwa upande wa kuelimisha jamii, serikali kwa kushirikiana na IOM ilianza kazi hiyo rasmi mwaka 2018 kwa mara ya kwanza na mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Kasulu, Kibondo na Kakonko. Tumeelimisha jamii kwa kuwashirikisha viongozi wa dini, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa makabila, walimu wa shule za msingi, waendesha bodaboda na maafisa madawati wa jinsia. Tumeanza na mkoa huo kwa sababu kumekuwepo na matukio yanayoripotiwa katika vituo vya polisi yakiwahusisha vijana kutoka Burundi wakilalamika kudhulumiwa fedha baada ya kufanya kazi katika mashamba yanayomilikiwa na Watanzania. Ni vema sasa wataarifu wa Tanzania wajue hali halisi ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu katika nchi yetu ambao uko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni biashara hii haramu kufanyika ndani ya nchi, ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu hapa nchini kama ilivyo katika nchi nyingine duniani ina sura hizo mbili.
Sura ya kwanza inahusu usafirishaji wa binadamu ndani ya nchi kama vile kutoka wilaya moja hadi wilaya nyingine ndani ya mkoa mmoja au mkoa mmoja hadi mkoa mwingine au kutoka Tanzania bara kwenda Tanzania visiwani, yani Zanzibar. Usafirishaji wa ndani ya nchi, yani domestic human trafficking, ndio unaongoza hapa nchini, na waathirika katika biashara hii ni watoto, wasichana na vijana ambao wapo kati ya umri wa miaka 13 hadi 24. Walio wengi wanaingia katika mkondo huu wa biashara haramu kwa kuahidiwa kupatiwa kazi kama vile kazi za ndani, kulea watoto, mambo ya saluni, nyumba za kuuza pombe, kuchunga, kuhudumia ng'ombe, kuishi na anayemchukua kwa malipo mazuri, ama mashambani ama viwandani. Matokeo yake wengi hawapelekwi walipoahidiwa kupelekwa, na kubwa zaidi hawapatiwi kazi hizo, na hata wale watakaobahatika kufanya kazi hizo hawapewi malipo, na wengine hupewa malipo kidogo yasiyolingana na uzito wa kazi wanayoifanya. Ndugu wa Tanzania, hali hii inaashiria kwamba kuna utumwa. Licha ya ule utumwa tuliofanyiwa na wenzetu wakati ule, bado wapo baadhi yetu wanaowafanya Watanzania kuwa watumwa. Nichukue fursa hii kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye nimeapa kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha natoa onyo na onyo kali na ole wao yeyote ambaye anamchukua ama mtoto ama mtu yeyote kwa kumdanganya na hatimaye anamfanya mtumwa ama wa kumbebea madawa ya kulevya ama kumuuzia pombe haramu ya gongo ama kufanya uhalifu mwingine wowote, iwe ni pamoja na danguro, waache, kwa sababu tunakaribia kuwafikia. Na wako wengine wako mashambani, wengine wako viwandani na wengine wako majumbani. Ndugu wageni waalikwa, halo. Mikoa mingi ya Tanzania bara imeathiriwa na biashara hii, na mikoa kama vile Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Arusha, Geita, Dodoma, Singida, Shinyanga, Tanga na Morogoro naongoza kwa utumikishwaji wa ndani wa nchi. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2016 2018, Secretariat pamoja na wadau waliokoa jumla ya wahanga 390 na kati ya hao 373 ni wanawake. Kubwa zaidi kati ya hao 320 walikuwa chini ya umri wa miaka 18. Aidha, jeshi la polisi katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi Mei 2019 walifanya upelelezi wa matukio yaliyohusu biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu yapatayo 50 dhidi ya watuhumiwa 76. Watuhumiwa 60 walipatikana na hatia na kuhukumiwa kulipa faini au kutumikia adhabu ya kifungo gerezani katika kipindi hicho. Kati ya watuhumiwa hao 60 waliopatikana na hatia, wanaume ni 53 na wanawake wako 7. Ndugu wageni waalikwa, sura ya pili ya uhalifu huu ni mataifa ya nje wakitokea katika nchi yetu. Biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ambayo ni sura hiyo ya kwenda nje ni ile ambayo mtu anasafirishwa kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi kama vile Oman au India kwa kuahidiwa kupatiwa kazi nzuri na zenye malipo mazuri na manono. Wahanga wengi wanaosafirishwa nje ya nchi wanatokea jijini Dar es Salaam, Tanga na Dodoma, hususan wilaya ya Kondoa, na wachache kutoka mikoa mingine. Waathirika wakubwa katika biashara hii ni wanawake wenye umri kati ya miaka 16 hadi 26. Yaani kama ingekuwa ni kuku, umri huu ndio tunaita mtetea. Wengi wao baada ya kufika huko wanatumikishwa katika biashara ya ukahaba, yani commercial sex, katika nchi za India, Thailand, China, Indonesia pamoja na Malaysia. Wengine wanatumikishwa kazi za ndani katika nchi za Oman na baadhi ya nchi nyingine za Uarabuni ikiwemo Iraq. Aidha, biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu inafanyika dhidi ya watoto au watu wenye ulemavu wa miguu kwa ajili ya kuwatumikisha kama omba omba, yani trafficking for begging, kwenye mitaa yenye mkusanyiko wa watu ama barabara zenye foleni. Mathalan, hivi sasa serikali inafanya mawasiliano na mamlaka za nchi ya Kenya ili kuwarejesha watoto watatu wa Kitanzania waliookolewa huko wakiwa wanatumikishwa kuomba fedha, ambapo kati ya hao wawili ni walemavu. Nichukue fursa hii sasa nitoe rai yangu kwa Watanzania wote. Ndugu wageni waalikwa, Serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania haijakataza Watanzania kufanya kazi nje ya nchi, bali imeweka taratibu za kisheria zenye lengo la kumlinda Mtanzania anayetaka kwenda huko. Naomba nirudie. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijakataza Watanzania kufanya kazi nje ya nchi, bali imeweka taratibu za kisheria zenye lengo la kumlinda Mtanzania anayetaka kwenda huko. Aidha, haki ya kupata hati ya kusafiria ni ya kila mtu na taratibu ziko wazi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kurubuniwa na mtu ambaye anataka kukutafutia kazi lakini hataki kufuata taratibu za kisheria ambazo zina manufaa kwako. Wako Watanzania ambao wameenda nchi kama Dubai na kwingineko kwa kufuata taratibu zilizopo, ikiwa ni pamoja na kujaza mikataba ya ajira, na mikataba hiyo ikathibitishwa na ofisi za ubalozi zetu katika nchi hizo na pia wizara inayohusika na ajira hapa nchini. Walio wengi wako salama na hawapati mateso ya aina yoyote. Serikali itaendelea kusimamia sheria na taratibu zilizopo kwa ajili ya kutoa fursa ya Watanzania wanaopata ajira halali nje ya nchi na kuhakikisha usalama wao. Aidha, serikali kupitia Kamati ya Kitaifa ya Kuzuia na Kupambana na Biashara Haramu ya Usafirishaji wa Binadamu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama itaendelea kuwasaka popote walipo, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaoshiriki katika biashara hii haramu kwa kujua au kutojua. Na ninataka pia nisisitize kwa Watanzania wasidhani vita hii na mapambano haya ni nguvu za soda. Mapambano haya ni endelevu hadi mfanyabiashara haramu wa mwisho atakapotiwa mkononi au yeye mwenyewe kwa hiari yake kujisalimisha, na pia pale ambapo mhanga wa mwisho atakapookolewa